Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu. Limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako. Bila shaka, msingi wa familia yako ni Mungu. Msingi wa familia yako ni Mungu. Na Mungu ni roho. Mungu ni uwepo, na kufanya uwepo unaweza kukaa katika jinsi ya mapenzi ya kutaka kwake. Mungu ni roho, au kwa neno rahisi, Mungu ni uwepo, na kufanya uwepo unaweza kukaa katika jinsi wenyewe unavyotaka kuwa, na kufanya katika ulimwengu wote kuwe na utawala mmoja ambao ni utawala wa Mungu, ikimaanisha uwepo unaonekana katika jinsi ya mapenzi yake. Ndio maana Mungu au uwepo unaweza kuwa katika mapenzi ya muonekano wako wewe mtu. Mungu huketi au huwa katika muonekano wako wewe mwanadamu. Mungu huketi katika muonekano wako wewe popote pale ulipo, na kufanya popote pale ulipo wewe ndiye uliye familia, kwa kuwa umetokana au ni msingi wa Mungu. Wewe ndiye familia kwa kuwa umetokana au wewe ndiye msingi wa Mungu kwa jina hilo la kuitwa kwako popote pale ulipo. Ni mtoto, ni mzazi, ni mkubwa, ni vyovyote kwa jinsi hivyo ulivyo, wewe ndiye msingi wenyewe, yaani Mungu au uwepo katika muonekano wa jina hilo ulilonalo popote pale ulipo. Na sifa kuu ya Mungu au uwepo ni upekee wenyewe usio na kingine, ikimaanisha uwepo huonekana wenyewe kwa jinsi yake na kingine kisionekane kamwe, kwa kuwa kingine ni usaidizi wa uwepo, usaidizi wa Mungu, msaidizi wa mtu kwa jinsi hivyo alivyo. Kwa hiyo kisionekane kamwe, ila wewe mtu uonekane. Kingine kisionekane kamwe, ila wewe mwanadamu uonekane. Kingine kisionekane kamwe, ila wewe vyovyote kwa jinsi hiyo uliye msingi, yani uwepo kwa jinsi yoyote ulivyo, uonekane na kujulikana, na unaonekana na kujulikana na huyo aliye msaidizi wako. Ndio maana hapo ulipo katika familia, Wewe baba, wewe ndiye mtawala kwa uwepo wako huo juu ya watoto wako, na kamwe mtoto wako hataonekana, bali wewe utaonekana ukiwa baba kwa watoto. Wewe mtoto, wewe ndiye mtawala kwa uwepo wako, wewe ndiye mtawala wa jinsi ulivyo kwa baba yako, kwa kuwa huyo ndiye aliye msaidizi, ikimaanisha aonekani kwako. Popote unapopita, baba yako haonekani kwako, haonekani, ila wewe ndio unaonekana. Ndivyo ilivyo kwako wewe mume. Wewe ni familia ya jina hilo mume kwa mkeo, na kufanya kuwa ni mtawala kwa uwepo wa jina hilo kwa huyo mkeo, kwa jinsi yake, na kufanya upitapo mkeo haonekani. Ndivyo ilivyo kwako wewe mke, upitapo mumeo haonekani, wewe ndiye unayeonekana. Na huo ndio muundo wa familia. Muundo wa familia ni uwepo wako hapo ulipo kwa jinsi hiyo, kwa kuwa uwepo wako hapo ulipo ni lazima kwanza umeonekana au umeona. Ili uwepo ni lazima kwanza umeona au umeonekana. Aliyekuona basi wewe ni mtawala kwa kuonekana kwako. Uliyemuona basi wewe ni mtawala kwa jinsi ya kile ulivyomuona, na yeye kule haonekani, bali wewe ndiye unayeonekana. Na kufanya vyovyote vile, popote pale, wewe kuwa ndiye familia. Bila shaka utasema jirani yako akija nyumbani kwako hapo, aone baba ndiyo kiongozi, aone baba ndiye mtawala, ndiye atakuona wewe ndiye mtawala, lakini hakuoni kama baba ukiwa mtawala, anakuona ukiwa jirani kwa jinsi yake ukiwa mtawala kwake. Ndivyo kwako mama, kwa kuwa anayekuona wewe ndiye aliye msaidizi wako. Unayemuona wewe ndiye aliye msaidizi wako, ikimaanisha yeye haonekani, ila wewe unamuona, ila wewe ndiye unayeonekana. Yeye haonekani, ila wewe unaonekana. Na hapo ulipo ndicho kinachokuketisha na familia hiyo. Familia yako wewe mume ni huyo mke aliye msaidizi wako, naye haonekani. Wewe mume ndio unaonekana. Familia yako wewe mke ni huyo mume anayekutazama, unayemtazama, ikimaanisha wewe ndiye familia naye ni msaidizi kwa kuketi pamoja, Ikimaanisha vyovyote vile ulipo, unayeonekana ni wewe, unayetawala ni wewe. Si mpaka ufanye jambo gani ndiye uonekane wewe ni mtawala, uonekane wewe ni mtawala kwa mume wako, kwa mke wako, kwa kukutazama, kwa kumtazama wewe ni mtawala, inatosha. Wewe ni mtawala kwa jinsi vile amekutazama, kwa jinsi vile umemtazama, kwa kile alichokitazama wewe ndio mtawala. Kwa kile ulichomtazama wewe ndiye mtawala wa hicho, kwa kuwa unacho kwa jina lake. Kwa hiyo unachokifanya, maisha yako, uwepo wako ni asili, kama vile mtoto anavyotambaa ni asili, anavyotembea ni asili, jinsi alivyo ni asili. Si mpaka afanye kingine cha zaidi ndiye uonekane wewe mtoto mtawala, bali vivyo ulivyo kwa kuonekana, yani uwepo wako ndiye mtawala, ndiye uliye familia. Jina la familia ni wewe uliye hapo ulipo. Jina la familia ni uwepo wako kwa jinsi hiyo popote pale ulipo. Nawe ndiye umekuwa vema ya familia yako, ikimaanisha raha ya kuketi pamoja na familia yako, ikimaanisha unapokuwa mke moja kwa moja umeketi na mume. Unapokuwa mwanamke moja kwa moja umeketi na mwanamume, nawe umeonekana. Unapokuwa mtoto moja kwa moja umeketi na msaidizi wako mzazi, nawe mtoto ndio umeonekana ni mtawala. Mtoto wako huo ndio mtawala. Unapokuwa umeketi popote pale ulipo, tayari umeonekana wewe ndiye mtawala. Ndio maana unapotoka nje ya taifa lako wewe, kwa jina la taifa lako wewe, wewe huonekana kwa jina la taifa, ikimaanisha jinsi ulivyo hivyo wewe ndiye mtawala, yani taifa. Kwa hiyo hakuna mwingine anayeweza kuonekana zaidi na kufanya zaidi ya taifa isipokuwa wewe mwenyewe uliye taifa, kwa kuwa hakuna mwingine aliyeonekana katika taifa bali wewe ndiye ulionekana. Hata kama wakitazama utasikia wakikwambia taifa lako, daktari wa taifa lako, kiongozi wa taifa lako, mzazi wa taifa lako. Taifa lako maana yake uwepo wako. Baba yako, baba wa familia yako, maana yake baba wa uwepo wako haonekani kule, wewe ndio unaonekana, kwa kuwa ndiyo iliyo sifa ya uwepo, ikimaanisha Mungu, yani ni uwepo pekee wenyewe usio na kingine, na uwepo huo huitwa uwepo katika jinsi ya mapenzi ya kutaka kwake.
Roho sawa kwa wewe uliye roho. Ikiwa unasema mwili sawa kwa wewe uliye mwili. Ukiwa vyovyote sawa kwa wewe uliye hapo, na ulivyo ndiye uliye mtawala. Kwa hiyo popote pale ulipo, wewe ndiye uliye mtawala wa familia yako, kwa kuwa familia ni lazima iwe na mtawala. Mtazama, hawakutulia baba wala mama, hawakutulia kwa kuwa alikosekana mtawala. Alikosekana mtawala ambaye ni wewe, uwepo wako wewe mtoto, kwa jinsi hiyo, kwa vyovyote hivyo ulivyo, si kwa kufanya yaliyo zaidi na wewe, bali kwa kufanya ya asili ya jinsi ulivyo. Ndivyo mwanamume, mwanamke hakutulia, alikosekana mtawala. Mwanamke hakutulia, mwanamume hakutulia, alikosekana mtawala. Ndio maana mwanamke upo hapo, ndio maana mwanamume upo hapo. Uwepo wako ulikosekana, na uwepo wako unapopatikana, huo ndio huonekana kwa jinsi yako. Familia ili isonge mbele, familia ili iwe na raha, ni lazima iwe na mtawala kwa jina lake. Na mtawala wa familia yako ni Mungu, ikimaanisha uwepo katika jinsi ya mapenzi ya kutaka kwake, na uwepo huo ndiye wewe katika jinsi ya kuonekana kwako, ni mtoto, ni baba, ni mama, au kwa jinsi yoyote ulivyo hapo, popote pale ulipo. Kwa hiyo hapo ulipo ndiye vema ya familia yako, ndio raha au furaha ya familia yako. Si paka kufanya cha zaidi kisicho asili yako. Yani unatambaa lakini unataka utembee, unajilazimisha kutembea. Kutembea ni asili, kutambaa ni asili, kwa kuwa hata anayetembea bado anatambaa. Ni asili isiyofutika. Kwa hiyo popote pale ulipo, wewe ndiye uliye vema ya familia yako, kwa kuwa wewe ndiye uliye familia. Hakuna mwingine aliye mtawala au kiongozi wa familia yako na ukamsubiri. Wewe ndiye kiongozi wa familia yako, kwa kuwa wewe ndiye familia yenyewe, na huyo mwingine ni msaidizi wako wewe, naye haonekani, bali hufanya yaliyo ya usaidizi wake. Ndiyo, bila shaka unataka wewe ndiye uonekane, lakini tambua ulipo tayari umeonekana. Yule unayetaka kumwona tayari amekuona. Ni mtoto tayari baba kakuona, tayari mama kakuona, tayari kila kimoja kimekuona. Kwa hiyo upo kuishi, kuwepo Katika asili ya jinsi wewe ulivyo. Upo kuwepo katika jinsi au asili ya wewe hapo ulipo, kwa kuwa wewe ndiye uliye mtawala na hakuna mwingine ambaye atakuonyesha wewe jinsi ulivyo. Nyumbani pika, hakuna ataikuonyesha jinsi ya pishi lako lilivyo. Popote fanya, hakuna atakuonyesha jinsi ya taaluma yako, jinsi ya ujuzi wako, jinsi ya uwepo wako ulivyo. Kwa hiyo kila kitu kipo juu yako, kipo juu yako katika utawala huo, na wewe ulivyo hivyo ndiyo unatawala na ndiyo raha yako, ndiyo umeweka msaidizi wako pamoja nawe, pasipo kutoka wala kwenda huku na kule, bali popote pale ulipo, katika fikra, katika mawazo, katika kuishi, katika roho, katika kutembea, kwa jinsi vyovyote ulivyo, hapo ndipo unatawala, kwani wewe ndiye kiongozi au mtawala wa familia hiyo, kwa kuitazama naye kukutazama kwako. Basi popote ulipo, ninakupa raha ya familia yako, ninakupatia raha ya familia yako. Pokea raha ya familia yako, kwa kuwa popote ulipo ndiye wewe vema ya familia yako, vema ya familia, kiongozi wa familia, mtawala wa familia, kwa jina hilo ulilonalo, kwa jinsi hivyo ulivyo, na si hadi ukajionyeshe zaidi ya hivyo ulivyo, ukafanye hivi ndio useme ni mtawala, ukafanye hivi ndio useme mtawala, bali kwa asili ya jinsi ulivyo hivyo hivyo ndio utawala, na upo kuketi tu katika raha ya jinsi hivyo ulivyo. Basi pokea raha hii na pumzisho la raha hii ya raha hii ya wewe kuwa ndiye uliye vema ya familia yako iwe pamoja nawe hapo ulipo.